Oye! Mama Samia oye! Katavi oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wote mlioko jukwaa kuu. Mheshimiwa Rais, tarehe 8 mwezi huu tulikuwa kwenye viwanja hivi hapa Mlele tukizindua wiki ya wazazi. Wananchi wa Mlele siku ile, wakati mgeni rasmi anatoa hotuba, walisema wana kiu kubwa sana ya kukuona na walikuwa hawaamini kama utakuja. Lakini leo Mheshimiwa Rais, bashasha na furaha kubwa walionayo ni kwa sababu umefika. Na mimi nataka nisichukue muda mrefu Mheshimiwa Rais, nifanye kazi ndogo tu. Ya kwanza Mheshimiwa Rais, kuwatambulisha mawaziri ambao umeambatana nao, na wa kwanza naomba nimtambulishe kwa wananchi Mheshimiwa Boniface Simbachawene, waziri wa nchi ofisi yako anayeshughulikia utawala bora na management ya utumishi wa umma.
CCM vipi?
Haya, asante, ndio maana hatugasi na hatugasiwi. Wa pili Mheshimiwa Rais, naomba nimtambulishe Mheshimiwa Angela Kairuki, waziri wa Maliasili na Utalii. Umeandamana vile vile na Mheshimiwa Anthony Mavunde, waziri wa Madini. Mheshimiwa Rais, umeandamana vile vile na Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, waziri wa Maendeleo ya Jamii. Lakini umeandamana vile vile na Mheshimiwa Jerry Silaa, waziri wa Ardhi. Mheshimiwa Rais, umeandamana vile vile na Mheshimiwa Juma Aweso, waziri anayeshughulikia maji. Mheshimiwa Rais, uko vile vile na Mheshimiwa Hamadi Masauni, mhandisi huyu, yeye ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Lakini Mheshimiwa Rais, unao manaibu waziri wawili, Dr. Festo Ndugange anayeshughulika na masuala ya TAMISEMI pamoja na Dr. Molel, naibu waziri wa afya. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda na kwa sababu mkuu wa mkoa ameeleza vizuri, ningetamani tupate muda wa kutosha wa wananchi kukusikiliza wewe. Lakini unikubalie, katika mawaziri wote jambo moja limesemwa kwa uzito, nimpe nafasi waziri wa Maliasili na Utalii aliseme kwa kifupi, lakini baada ya hapo tumkaribishe katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi asalimie kidogo, baadaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi asalimie na yeye afanye kazi ya kukukaribisha wewe ili uweze kuhutubia wananchi hawa. Mheshimiwa Rais, kwa kibali chako sasa naomba nimwalike waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Dr. Angela Jasmine Mbelwa Kairuki aje atuambie machache kwenye sekta yake. Karibu Mheshimiwa.
Wapinzani bwana. Kama.
Inyonga oye! Inyonga oye! Mheshimiwa Rais Dr. Samia oye! Ng'ara Rais Samia, ng'ara! Ng'ara CCM, ng'ara! Ng'ara maliasili na utalii, ng'ara! Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, viongozi wote wa chama taifa mlioko hapa, ndugu zetu wananchi wa Mlele, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, hapa jukumu langu lilopewa na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ni kuweza kuelezea swala kubwa haswa la hoja ya maombi ya ardhi kwa ajili ya kijiji cha Kamsisi kilichopo hapa Inyonga katika wilaya ya Mlele. Mheshimiwa Rais, tulipokea maombi ya Mheshimiwa mbunge mwezi Februari mwaka huu kuhusiana na hitaji la kuweza kuongezewa hekta 15,000 kutoka katika mapori yetu. Mheshimiwa Rais, kama utakumbuka, mwaka 2021 ulitoka uamuzi wa Baraza la Mawaziri kwa ajili ya kuweza kupunguza hekta takriban 10,000 Kwa ajili ya wananchi wa Kamsisi, na kwa mujibu wa hitaji wakati huo ilikuwa ni kwa ajili ya matumizi ya wafugaji wetu. Mheshimiwa Rais, baraza la mawaziri uamuzi ule ulitekelezwa, ardhi ile hekta 10,000 iligawiwa, na kwa kiasi kikubwa inavyoonekana halmashauri iliigawa kwa wakulima na haikuitoa kwa wafugaji. Mheshimiwa Rais, baada ya kupokea maombi ya Mheshimiwa mbunge, tumeyapokea. Hivi sasa tunafanya tathmini ya kuweza kuangalia uhitaji halisi na hatimaye tutaweza kuwasilisha katika mamlaka yako kwa ajili ya hatua zaidi. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha na niendelee kuwaomba sana wananchi wa Inyonga, tuendelee kushirikiana katika utunzaji wa mazingira, tuendelee kushirikiana katika swala zima la utunzaji wa misitu, tuendelee kushirikiana katika kuhakikisha kwamba hakuna uvamizi katika misitu wala mapori yetu, lakini vile vile tusianzishe mioto kichaa ambayo baadaye inaweza ikaathiri misitu yetu. Mheshimiwa Rais, mwisho kwa ridhaa yako niendelee kuwashukuru Wanakatavi, niendelee kuwashukuru sana Wanamlele. Wamekuwa wafugaji wazuri sana wa nyuki. Kwa sasa tuna takriban wafugaji zaidi ya 2132 ambao wameendelea kutupatia zaidi ya shilingi bilioni 21.5 katika mauzo ya asali, na sisi tumeweza kupambana kuwasaidia kuhakikisha kwamba kuna mizinga zaidi ya 50,000 ya ufugaji nyuki kwa ajili ya Wanamlele. Mlele oye! Na Mheshimiwa Rais, kwenye hili tunaendelea kuhakikisha kwamba tunagawia mizinga, tunaendelea kuhakikisha kwamba tunawapa ruksa pia ya kuweza kutumia misitu yetu kwa ajili ya ufugaji nyuki, kujipatia kipato, lakini vile vile kuweza kupatia taifa letu pato la fedha za kigeni. Mheshimiwa Rais, naomba kwa uchache niweze kuishia hapo. Niwashukuru sana wana Mlele, niwashukuru sana wana Inyonga kwa kuwa wahifadhi wazuri. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.